Alichotuhamasisha ni kufuata utaratibu mzima aliofundisha Mtume wetu Muhammad. Hakuacha kugusia mpaka namna akaelezea nyakati za kuweza kula DAKU. Alhamdulillah, akatuelezea nyakati za kula DAKU, ambalo DAKU walio wengi zaidi au walio wengi wetu huliona ni jambo la kawaida, lakini Mtume ameshaleta maagizo, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni DAKU kwani katika ulaji wa DAKU kuna baraka. Mwalimu ad-doktor, mimi namuita doktor, amechambua namna gani zinazopatikana baraka zenyewe. Sote tulikuwa makini hapa, tulikuwa tunamsikiliza, sisi tu pamoja, na akaelezea wakati gani aliyoufundisha Mtume wetu Muhammad wa kula DAKU. Ni wakati, kuna hadithi mbili ambazo zimekuja, moja akaizungumzia ambayo kainukuu yeye ni ule kisha kiasi ambacho cha kusoma aya 60 mpaka kwenda kwenye swala ya alfajiri. Ni kwamba unakula DAKU kisha unapata angalau aya 50 au 60 hapa ndo unakwenda kwenye usali sala ya nini. Lakini sasa kuna hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad ambayo anatuelezea vile vile yeye Abdullah bin Maktum adhana yake huwa anaiadhini wakati wa usiku. Kwa hiyo ina maana wakati huu itakuwa bado inabaki kuwa ni halali kwetu sisi kula mpaka pale atakapoadhini Bilali, kama sikosei. Ina maana akiadhini Bilali hapa, tukisikia tu adhana ya pili, ina maana hapo wewe hutakiwi tena kula. Kwa hiyo ina maana utaendelea kula, utakula au utastarehi kama alivyotuelezea namna ya kustarehe na nani na mtu na ahali yake. Lakini ukisikia tu adhana, wewe unatakiwa kila ulichokuwa nacho ukiache. Adhana ya mwisho, sio ya kwanza. Sawa, huu ndio muda wa kula DAKU, au ndo kiwango alotuwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale wanaokula DAKU wakitoka msikitini tarawehe, tarawehe hizi tulizokuwa nazo za mbio mbio, punda nenda upesi nifike, nachoka, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, Allahu akbar, samia Allahu liman, Allahu akbar. Subhanallah, hata watu hawaiheshimu hata Qur'ani. Hajulikani aliohifadhi Qur'ani wale aliokuwa hakuhifadhi Qur'ani, hajulikani anesoma kwa kuangalia, wala hajulikani alikuwa anasoma kwa ghaibu. Ni balaa tu. Ukiwauliza kwani hiyo swala ya tarawehe ina wakati maalumu, hata mwende mbio hivyo, jawabu halipo. Lakini kumbe kila mmoja anataka swali pale msikitini, ikifika saa 2:30 atoke akaangalie mpira. Kumbe wakati huu wote wa usiku ulitakiwa ujipendekeze kwa nani? Kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kweli ndo tutapata rehma za Allah, tutapata msamaha wa Allah kwa haya tunayofanya. Kul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, sema nikwambieni kwa watu waliokula hasara katika utendaji wao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale waliopoteza mwelekeo katika utendaji wao ndani ya maisha haya ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kisha bado wanajizani kwamba wao wanafanya vizuri. Kwa hiyo utamwona mtu analifanya jambo la kheri la dini, lakini la haliko katika utaratibu, halina kiwango. Kwa hiyo mnaosali tarawehe misikitini, mnaosali tarawehe majumbani, tuwe na nidhamu. Ile ni Qur'ani bwana. Nye hata kama mtatoka saa 6 za usiku, mtatoka saa 7, kwani mna tatizo gani? Na hata kama mkisema kwamba hamkusali ule wakati wa Isha, basi mkishasali sala Isha nendeni mkalale, mkiamka, mtakapoamka si mtasali. Kwa sababu tarawih ni miongoni mwa visimamo vya ni qiyamul layl. Na wala si lazima kusali msikitini. Japo imependekezwa iswaliwe msikitini kwa jamaa, lakini si lazima. Uweze ukaswali hata nyumbani kwako. Sala za sunna zote watakiwa uswali wapi? Nyumbani kwako. Tarawih si sunna? Sunna. Kwa hiyo watakiwa uswali hata nyumbani kwako. Hakuna ubaya. Sasa unaposwali, hata kama utaswali mwenyewe raka 4, utaswali raka 8, kuwa na nidhamu. Chunga kile utakachokisoma. Na hata Qur'an imekuja faqra'u ma tayassara min, sijui tuko pamoja, au faqra'u ma tayassara min alquran. Taratibu, sio na haraka. Kwa hiyo mwalimu hapa alituambia miongoni mwa nyakati za kula DAKU nafikiri ni hizo. Tujitahidi tusile DAKU Maana mwingine unasikia mimi nakula DAKU tena iftari humo, kisha iftari tena kuamka usiku basi siwezi tena nikala. Japo ndugu yangu, japo maji au japo kokwa mbili tatu za tende jiwekee, angalau upate ile baraka aliyoizungumza Mtume wetu Muhammad. Kwani umeambiwa DAKU lazima ule wali? Alala, au ule muhogo au kachori? Angalau tende tu tatu ziweke wewe. Ukifika muda alioelezea Mtume Muhammad, mimi nitaamka nitazitia kwenye kinywa, nitachubua na chubua ya maji, basi umeshapata baraka. Tumfuateni Mtume jamani, tusifuate akili zetu wala tusifuate matamanio ya nani? Za mashaitani. Tu pamoja jamani kwenye hilo. Mwalimu si ndo alivyotufunza? Au katufunzaje mwalimu? Au hamkumsikia mko mnalala? Ndo tufunza eh? Kwa hiyo huu ni wakati lazima tuuzingatie kwa kutafuta radha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu hana nini kwa hilo, atatupa radha yake. Tuwe tayari, tukiwa tayari basi naye yuko tayari kwenye hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala.